Aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti,
Ehe, naam, napajua ukaapo huko subiri, napajua ukaapo huko kanisani ambayo iko Pergamo,
ndipo penye kiti
huko kanisani ndiko penye kiti.
cha enzi cha Shetani, cha enzi cha Shetani, cha enzi cha Shetani.
Ati nini? Ati nini? Oh, kumbe State House ya shetani iko kanisani, na hiyo kanisa iko Pergamo. Hizi zingine ni branch.
Bana.
Pole my friend, pole, anaanza kujikuna sasa, ashaanza kupata skin disease.
Ndio huyo.
Endelea kujikuna my friend, sija kutuma ukuwe Mkristo. Sasa ndo anaanza kuelewa. Sasa mimi namaliza 3:19, inna dina inda Allahi, inna dina inda Allahi, inna dina inda Allahi.
Al-Islam, Al-Islam, Al-Islam.
Soma hiyo asikie.
Bila shaka dini ya haki
Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Allah.
mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, ni Uislamu, ni Uislamu.
Ati nini? Ati nini? Wewe unibatize utoe aya, bila shaka dini ya haki mbele ya Mungu ni Ukristo. Njoo. Ama atoe tu Ukristo dini, hata ikuwe ya shetani. Leta nikuwe Mkristo sahi. Enda 85 sasa, dakika imeisha naona.
3:85 85 inasema mwalimu, Islam dinan
Inasemaje? Waman yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
min al-khasirin, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Anayetaka dini kama huyo Paulo anatafuta Ukristo na
basi haitakubaliwa kwake,
wewe Paulo haitakubaliwa kwako.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Nayo huyu murtad wenye hasara kabisa. Imeisha hiyo. Haya.
Aya, mwalimu umetumia dakika zako vizuri.
Haya, mimi nampa pole huyo Paulo asilimu tu. Haya, shukrani.
Alafu mwalimu Paulo, unaona vile umetoka nje kidogo, mwalimu amekufuata huko. So naomba tukirudi turudi katika mada, tufundishe ipi dini. Alafu mashabiki mkifurahisha mseme takbir, msije mkawa mnaleta maneno kwa kiwanja, kwa sababu ataona kama labda tunamdunga sindano. Kwako mwalimu, dakika 10.
Haya.
Mwenyekiti, saa 11 na 32. Sasa tungefanya 5 5. 7 7.
Sawa, haina shida. So Paulo utashuka.
Aya, Ayubu 11:2 chap chap. Yaani kama huyu ndiyo mwalimu ambaye Waislamu mnategemea, ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngoja nifanye operation ya hizo aya zake, mtaona hakuna kitu amesema.
Ayubu
Ayubu 11:2
11:2 nasema, je, huu wingi wa maneno
inasemaje? Je, Anwari wingi wa maneno nisikujibu?
usijibiwe na mtu aliyejaa maneno,
Na mtu aliyejaa maneno kama Anwari,
je, ahesabiwa kuwa na haki?
maneno yako mingi ni kuhesabia kuwa na haki. Mwalimu wa Kiislamu alikuja, andiko ya kwanza akasema kanisani kuna kiti cha enzi cha shetani. Ngoja kwanza nianze hapo kisha nikupige msumari. 3:11 kitabu ni cha Ufunuo.
Ufunuo
Na chap chap dakika 7 ni kidogo. Mwenyekiti, msomaji akikula dakika zangu nasimamisha dakika. Kwa Anwari ulikuwa chap, kwangu na mimi uende hivyo hivyo.
3:10 na ngapi?
Hata kama unaumwa unaenda hivyo hivyo. 3:11 Ufunuo.
3:11 Ufunuo inasema hivi, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akitwaa taji yako.
Ndio. Ehe. Aha. Ndio, endelea.
Gaalka marka.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu
Ya.
Ehe.
la Mungu wangu.
Kumbe kwanza yule atakayeshindwa atafanywa kuwa nguzo katika hekalu la Mungu. Enda 2:11.
2:11 inasema hivi,
Ndio.
Ma suurtagelaysa laba seef.
2:11, yeye aliye na sikio
2:9. Na kwa malaika kanisa,
naijua dhiki yako na maskini wako,
naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri.
lakini u tajiri. Najua na makutano ya hao wasemao
Najua na matukano ya hao wasemao,
ya kuwa ni Wayahudi,
ya wale wasemao ya kuwa ni Mayahudi.
nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Islaam ahaa uu ka baxay.
Msomaji, kwa mujibu wenu ninyi Waislamu mnasema sinagogi ni nini?
Islaamna ahaa uu ka baxay miya? Islaamna uu ka baxay.
Msikiti
Kwa hiyo msikiti yoyote, sinagogi yoyote ambayo si ya Wayahudi ni ya wanani?
wa Shetani.
Kwa hiyo misikiti yote yenye iko Isli, sababu nyinyi si Wayahudi, ni za nani?
Shetani.
Hiyo kunywa hiyo meza.
Sawa sawa.
Sasa mwalimu wa Kiislamu akakuja sema sisi Wakristo ndio washirikina, si alisema Qur'ani 6:41 tafsiri ya Farsi maelezo yake.
6
Wewe unarusha mawe na nyumba yako ni ya vioo.
6 ngapi mwalimu?
Qur'ani 6:41 tafsiri ya Farsi maelezo yake.
6:41 inasema 41.
Ndio.
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hao Waislamu
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali kuliko hawa Waislamu wanaonizunguka.
wa zama hizi wanaomba mizimu
Kwa jambo la kwanza, Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu, wanaomba makaburi na majini.
na makaburi na majini.
Sasa Waislamu nyinyi ndio washirikina, mnaomba makaburi, mizimu na majini. Sasa akakuja akasema, kwanza nimehurumia mwalimu wa Kiislamu 6:70, ungelienda 71, Biblia inasema alimnena Yuda atakayemsaliti, lakini wewe kwa sababu uliogopa huko utajidunga. Mwalimu wa Kiislamu mwingine akakuja akasema nimtolee tu andiko wapi Ukristo dini, si hivyo ndio alisema? 16:124 tafsiri ya Baruani, soma maelezo yake. Yaani unauliza polisi tia gas.
16 ngamani
124 maelezo yake tafsiri ya Baruani.
124.
Ndio.
Najadiliana na watu
Najadiliana na watu
wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo.
Kumbe dini zilizotangulia ni za Wayahudi na Wakristo. Je, wanafunzi wa Yesu walikuwa Waislamu ama Wakristo? 5:47 kitabu ni cha Qur'ani, tafsiri ya Baruani. Dakika mbili inatosha kumsilimisha Anwar. Wewe ukija kanisani tunakupea kazi ya kufyagia kanisa.
5:72.
Na Anwar, kuna maneno ambayo ulisema, lakini kwa ajili ya heshima ya Waislamu sitaki niwaumize roho. Ningetoa hapa vitu hapa pange kalika. Msilalamike. Unajua nyinyi mnalalamika, nyinyi mnalalamika nitoe kwa sababu hamjui ni nini.
Mwalimu,
Waislamu tumwache tu amalize muda. Akiongea si tunasubiri. Mwalimu atakuja, tufanyeni heshima sawa. Msimamishie time yake.
nimesimamisha mwalimu
Fanyeni tu heshima, acheni amalize.
Paulo, na kuongeza dakika moja. Alafu Waislamu hawa ni walimu, nyinyi ni wanafunzi, watafundisha nyinyi. Kaeni, nyamazeni, tulieni, walimu wako wacha wamenyane. Na kuongeza dakika moja mwalimu.
Sawa.
5:72 inasema nini?
Ndio.
72.
5:47 Qur'ani.
Samahani, 5:47 Al-Karim inasema,
Yahkum ahlul injilu bima anzala Allahu fihi. Soma.
na wahukumu watu wa Injili
Na wahukumu watu wa Injili.
kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
Kumbe Qur'ani inasema wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake. Nenda maelezo yake, tuangalie hao watu wa Injili wanaitwaje.
na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Na sisi tuliamrisha wafuasi wa Yesu.
yaani watu wa Injili, wa Kristo,
Hapana Waislamu. Kumbe watu wa Injili wanaitwa Wakristo. Sasa kitu gani ilileta Uislamu hapa Kenya? Hebu nipe Qur'ani Suratul Quraishi maelezo yake. Nikuonyeshe Uislamu ilikuja Kenya na wafanyabiashara wa nguo. Ndio maana unapata hapa Islam ukitaka upewe kazi unasilimisha. Soma Suratul Quraish.
Liilafi Quraish
Suratul Quraish tafsiri ya Baruani maelezo yake.
inasema,
Sura si tafsiri ya Farsi, Baruani maelezo yake.
samahani mwalimu,
Ndio. Suratul Quraish.
Baruani maelezo inasema hivi, nimefika mwalimu.
Ndio. Soma kama umefika.
Inasema, hebu staajabuni kwa yanayowalazimu
Ebu stajabuni kwa wanao walazimu Makuraishi.
Makuraishi kuwalazimu safari za msimu wa baridi kwenda Yaman na safari za msimu wa joto kwenda Shamu, na kufanya biashara na kutafuta riziki kwa utulivu na amani.
Safi. Ndio. Ndio.
Hizo safari za biashara
Hizo safari za biashara
za Yamani ndizo zilizowaleta Waarabu Afrika Mashariki kwa maelfu ya miaka, na zikauleta Uislamu
Afrika ya Mashariki. Kumbe Uislamu ulikuja na wafanya nini?
pande za Afrika Ya kuenea Arabuni.
Hata pointi yangu imeenea. Walioleta Uislamu Kenya ni wafanyabiashara hao wa Somali hao.
Haya, dakika 7 mwalimu wa Kiislamu. Lakini Waislamu nasema mfanye subira, walimu wako kiwanja na tunawaamini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jamani, nimeomba tu dakika 5 hizo sijui 7. Wajua huyu ni Jereri ndugu yangu, mimi namuelewa. Kinachomsumbua sisi hatuja kula lunch. Tungekula lunch tungeelewa. Sasa afadhali Uislamu umeletwa na wafanyabiashara huko Afrika. Walielete Ukristo walikuja na bunduki na panga. Wakatuchukulia mashamba, wakaua wazee wetu, wakatuibia. Sasa kati ya mtu amelete dini akifanya biashara na mwizi, nani wa kufuatwa?
Kwa kuleta dini
Umeona ule aliyekuja na biashara, lakini si kweli. Jafar bin Abi Talib ambaye alikuwa kiongozi wa kuongoza msafara wa kwanza wa maswahaba wa Mtume Muhammad, hijra ya kwanza anakuja Habasha, hakukuja na biashara, alikuwa anatafuta asylum.
sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo na kukumbusha historia. Jambo la pili, mada iliyosimama hapa ni dini. Ama nimekosea?
Ni dini?
Mmesikia Ukristo dini?
Hapana.
Ameenda Qur'ani maelezo. Watu wa Injili watu gani? Sasa hatuja kuomba maelezo. Wewe unasoma kanisani, mnasomanga Biblia nini Qur'ani? Kwa hivyo nimeelewa kumbe Ukristo ni umaskini, Ukristo ni mtihani. Inna lillahi.
Inna ilayhi rajiun.
Wakitaka kujenga dini yao wanaisoma nini?
Qur'an.
Sisi ndio tunakwambia usilimu, kwa sababu Qur'ani ndio imekupa dini, wewe una dini. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Na tunarudi hapa, mwambieni atoe aya yoyote kwenye Biblia Ukristo dini. Tuhame hapa twende Somali tukafanye biashara. Atoe hii chanja chanja, acha. Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum wa atmamtu alaykum wa raditu lakum islama.
Dinakum ni'mati dina
Aliyeridhia ni Mwenyezi Mungu. Ndio Mwalimu Anwar akatoa aya, wa man yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Sasa hivi ndio tunataka Uislamu umetajwa dini. Inna dina inda Allah al-Islam.
Al-Islam
Very short, hata utafuti. Sasa wewe ukitafuta Ukristo kwa koti, inna lillahi, kwa sababu hakuna andiko.
wa inna ilayhi rajiun.
Kama we kidume, njoo hapa, toa andiko kwa Biblia Ukristo dini. Alafu ajabu akasema sisi tunajua Ibrahimu, Musa. Hebu mwalimu nipigie 10:85 Qur'an. Chapchapu mwalimu wangu.
10:85 Al-Karim inasema baada billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
10:85 wakasema tunamtegemea Mwenyezi Mungu, e Mola wetu.
Ehe. Anza 84.
Na Musa akasema, enye kaumi yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye, kama ninyi ni Waislamu kweli, kama ninyi ni Waislamu kweli.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ndio basi ikiwa nyinyi ni Wakristo kweli. Sasa wapi Musa na watu wake walikuwa Wakristo? Watu wa Nuhu walikuwa ni Waislamu. Qurani sura 26 aya 106. Anza 106 alafu ende 112. Akasema Nuhu na watu wake.
106.
Sura 26.
Wakumbushe alipowaambia huyo mwenzi wao Nuhu, Nabii Nuhu, je, hamtaogopa?
Ndio. Je? Enda 12.
12 nasema, akasema nazijuaje amali njema walizokuwa wakizifanya hata Mwenyezi Mungu
Ndio. Akasema Nuhu, nazijuaje ambali njema watu wa Nuhu, na Nuhu akawachagua kuwa.
Waislamu wa kwanza.
Angalia miaka gani ya Nabii Allah Nuhu baada ya Adam miaka 2000. Ndio tunasema hivi, ndio ulioko huu, ndio ushahidi. Ukristo, narudia, niulizeni mimi. Unajua huyu anadandia Ukristo ajui, si ndio tumezaliwa, tuachie dini yetu tafadhali. We Paulo, wachana na Ukristo, si ndio tunajua Ukristo. We unadandia na unadandia gari kwa mbele utaumia. Ukristo ni janja janja, ni dini walioanzisha wazungu, na ndio ninatoa mfano mzuri. Jamani, mmeshawahi kusikia headquarters moja ya kanisa lolote iliyoko Palestina? Mmeshawahi kusikia? Ukristo Anglican iko wapi? England, Lutheran Germany, SDA, Roman Catholic. Mbona sio mahali Yesu alizaliwa? Ukitaka kujua hapa kuna ukora. Jamani, fikirieni.
Fikirieni, mbona sio Palestina na Yesu alizaliwa Bethlehemu? Angekuwa alifundisha Ukristo, si tungepata headquarters yake iko huko? Jamani, Mtume Muhammad amezaliwa wapi? Kaaba, kibla yetu iko wapi? Wapi tunakwenda umra na haji? Qur'ani iliteremkia wapi? Kwa lugha gani?
Ya Rabbi.
Mbona hawa wana Biblia? Anatuambia Biblia, hakuna Injili. Injili iko wapi hapa? Torati iko wapi? Hii iko hapa, tunaambiwa ni Biblia. Kuna mtume alipewa Biblia? Kuna mtume alihubiri Biblia? Sasa swali linabaki, mtume gani alihubiri? Wewe njoo hapa, Gerard, njoo hapa. Njoo dakika moja na. Njoo, wewe rafiki yangu, wewe ndugu yangu, wewe ndugu yangu, njoo. Moja tu mimi yangu. Yake mimi nakupa dakika yangu moja. Hebu tueleze tu bila kutuficha ficha, mtume gani alihubiri Ukristo?
Kwanza, jambo la kwanza, sababu nataka mimi nikuelezee. Wewe usiniweke maneno kwa mdomo, tulia. Tulia. Huyu mwalimu wa Kiislamu anataka nimwambie. Kwanza, unaposema neno Ukristo ni tabia ya Wakristo. Kuna dini ambao sisi tunamfuata Kristo, tunapokuwa na Kristo ndio tunapata Ukristo. Ni kama vile wananchi wa Kenya wanaitwa Wakenya, tabia yao ni Ukenya. Sasa tabia ndio Ukenya, usikatae. Unajua nalalamika kwa sababu anaomba andiko.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Hiyo takbiri, kwa sababu unaomba andiko nikupee wapi nyinyi wa Kristo?
Nabii gani alifundisha?
Si ndio mimi naweza kupea manabii wote, manabii wote. 1:10 kitabu ni cha Petero wa kwanza.
Nimeomba moja tu.
Si mimi nakupea, tulia. Unajua Ndeda, wewe ni mwalimu mkubwa, ukiomba tulia upewe. Ukipiga kelele inaonekana na wewe ni kama shabiki. Acha mimi nitoe, uikubali sawa, usipoikubali sawa. 1:10 Petero wa kwanza.
Petero wa kwanza 1:10 inasema hivi.
Ndio.
Inasema mwalimu, katika habari ya wokovu huo nabii
Katika habari ya wokovu huo manabii, unaposikia manabii, Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu ama Waislamu wanaamini Mwenyezi Mungu alituma manabii 110,000, lakini manabii waliotajwa katika Qur'ani ni 25. Katika hawa manabii 25 ni kuanzia Adam mpaka Muhammad, lakini siamini Muhammad. Kwa hiyo ni kuanzia hautanilazimisha, ni imani yangu. Kwa hiyo manabii walitafuta tafuta, wakachunguza chunguza,
walitafuta tafuta
walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema
ambao walitabiri habari za neema
itakayowafikia nyinyi,
zitakazotufikia sisi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani
wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Kumbe manabii wote walikuwa na roho wa Kristo. So ukiwa na roho wa Kristo utakuwa Muislamu ama Mkristo. 9:8 kitabu ni cha Roma.
Warumi
Asimio ananipea dakika, acha niwafundishe. Hii ni ushahidi ya kwamba Isili kunahubiriwa Injili, maana hatuwezi enda Somali. Sasa mmetuletea Somali Isili, tunahubiri wa Somali ya kwamba bila kumfuata Yesu ni finnari jahannam khalidina fiha abadan, motoni. Nyinyi wote bila kumfuata Yesu ni customer wa motoni. Soma
1:9
Warumi 8:9
8:9 inasema maneno 8:9 inasema hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu
inasemaje? Ikiwa roho wa Kristo lakini ikiwa roho wa Mungu
anakaa ndani yenu,
anakaa ndani yenu. Na wewe akasema eti mtu akiwa na roho wa Kristo ni wazimu. Wewe Anwari, wewe soma.
nanyi hamwafuati mwili,
Nyinyi hamufuati mwili
bali mwaifuata Roho.
bali twaifuata roho.
Lakini mtu awaye
Mtu awaye yote
asipokuwa na Roho wa Kristo,
asipokuwa na roho wa Kristo, Kumbe ili uwe Mkristo lazima uwe na roho wa nani?
huyo si wake. Wa Kristo.
Na manabii wote walikuwa na roho wa, hiyo ni cash.
Inna lillahi Waislamu takbir.
wa inna ilaihi rajiun. Allahu akbar.
Kwa hivyo bila shaka nyinyi wa Kristo, huyu jamaa alikuwa wetu, amekuja kutafuta sadaka kwenu, mpeni. Hiyo ndo bila, hiyo ni cash. Nimemuomba aya moja, nabii gani alifundisha?
Ukristo akasema Ukristo sio dini, Ukristo ni tabia tabia ya janja janja kama vile Wakenya wezi majambazi jambazi. Ama hajasema hivyo? Jamani, amesema hivyo hajasema hivyo? Na mimi nikasema Ukristo, ujanja wa Kristo ni wajanja.
Amesema
Ndio maana unaona hakuna headquarters moja mahali Yesu alizaliwa. Hajatoa aya. Alichokwenda kwa Petero akasema manabii walikuwa na roho wa Kristo, maana yake walikuwa na roho ya unabii. Samueli 2:10, piga maelezo yake. Yaani roho wa Kristo kwa Kiyunani maana yake ni nabii au mfalme. Yeyote asiyekuwa na roho ya Kristo, asiyekuwa na roho ya nabii. Lakini Ukristo ametuambia sio dini, ni tabia tabia kama zile Wakenya, na tunajua Wakenya tuwai. Twende mwalimu. Mwalimu changamka, Samueli 2:10, Samueli.
Samueli 2:10.
Enda maelezo moja kwa moja. Kwisha hapa hakuna mtu anaweza tetea Ukristo dini. Hayupo, hajapatikana na hatopatikana. Kwa sababu hakuna. Unamuuliza wapi Ukristo dini? Maelezo ya Qur'ani. Wewe Qur'ani ndio inakupa dini. Na wewe unasema Mtume Muhammad amekuja nyuma. Inna lillahi. Sasa kanisani mnakunisha Qur'ani inasema Ukristo ni dini kwa kanisa. Sasa uwe tu Muislamu, nyi wa Kristo amkeni. Hakuna nabii aliyefundisha Ukristo wala mmeambiwa Ukristo sio dini. Ukristo ni tabia, ujanja ujanja fulani, mwenendo mwenendo fulani ambayo walikuja nayo wazungu. Israeli hakuna. Na huyu kama kidume mwambie aende Israeli aseme Ukristo uone kama atarudi, atapigwa marisasi 12. Hakuna kanisa Israeli. Fact, hakuna kanisa Israeli sehemu aliyozaliwa Bwana Yesu. Israeli ambayo wameikata tu inaitwa Palestina. Hawana. Na mwambie aende aseme, ajaribu aone kama atarudi akiwa hai. Acheni mchezo bwana. Twende Waislamu takbir. Maliza mada nakaa chini.
Allahu akbar.
Twende.
Inasema mwalimu, neno hii Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme
Inasemaje? Neno hili Masihi kama ni kwa Kiebrania ni mpakwa ili neno Masihi kwa Kiebrania ni mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu ili awe kwanza awe mfalme au kuhani au nabii.
au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo, ni Kristo, ni Kristo,
Ni dini. Ni dini. Ni dini, soma vizuri. Kwa hivyo Kristo ni dini, ni mtu au ni sifa?
ni sifa.
Sasa huyu akituambia Kristo, huyu ametiwa mafuta, huyu ni nabii, huyu ni mfalme, hata lunch ya chakula mfalme wa nchi gani? Acheni nyinyi, salamu alaikum.
Mwalimu, muda umeisha.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir, takbir. Waislamu, hebu mkono juu, tujuane kwa mikono, kwa ishara ya mikono. Waislamu takbir. Hii ndo ummati Muhammad, na wanatoa ushahidi sallallahu alaihi wasallam, ummati Muhammad. Haya, Wakristo wanaompenda Yesu kama mwokozi wa maisha yao, Wakristo wanaompenda Yesu, haleluya. Wakristo haleluya. Wakristo haleluya. God is good and all the time and that is his nature. Yuko wapi Wakristo? Hakuna Wakristo. Kuna moja, mbili, hey, mko wengi aje? Kuna salala wako karibu wote. Kuna mwingine anainua mpaka miguu huko juu. Oh, dada huko anainua mpaka mikono miwili. Haya rafiki yangu, hebu njoo nisalamie wewe. Wewe njoo salamu, ingia ingia ingia. Ingia ingia ingia. Haya, leta kiti. Haya, kaa hapa. Natafuta watu wa kutibu. Hebu mkono juu. Waislamu mkono juu. Haya, chini. Wakristo mkono juu. Wakristo wanapenda Mungu. Oh, Masai iko hapa. Hebu Waislamu viti viti. Laba kursi laba laba laba. Saddex. Saddex ma meesha joogta Masai iyo waxaa meesha jooga.
Walai kama ni Masai wa kawaida tunampiga mangumi.
Sio yule, huyu ni mwingine mgeni.
Walai kwa yeye.
Oh, sio yule.
Wala toori wala baxa toori wala baxa toori
Hii ni Masai ingine. Masai kaa hapa. Ero, kaa hapa. Kaa hapa, kaa hapa.
toori utaa toori.
Narudi kwako wewe, unaturako unakienda wapi? Kaa, maswali nakuja kwako. Kaa hapo Masai, na wewe mwingine akae hapa. Nani mwingine? Wewe mwenye njugu kaa pale.
Wagi. Ya.
Kaa hapo wewe Paulo.
Masai
Hebu kiti ingine. Kursi kale.
Dharka lagu
Medo kursi kale. Kena kena. Mtu ainuke ipelekwe kiti pale.
Kursi gaalada siya.
Wargaalada sii kursiina khiyaara dhib badaniina.
Aya.
Ma dhiibaya dadka.
Aya, mimi nataka kutoa taarifa, hata sitaki kuramba mic, natoa tu taarifa.
Gudbi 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 gudbi.
Haya, wewe mwenye njugu, kiti yako ndo hiyo. Waislamu takbir. Maalim, leo sijakwambia kitu. Tulipigiwa simu ghafla. Salamu alaikum, ni Anwar eh. Wewe ni Muislamu eh? Mimi naitwa Qadar Ahmed Hussein.
James.
Ngoja. Lakini sasa mimi naitwa James. Mimi ni Msomali na mimi ni Mkristo. Kama una hoja kweli, nakupa dakika 2, niko mahali fulani saa hii na kutumia pinu kuje. Muhammad uko wapi? Niko hapa. Haya, kimbia. Tukaenda kule, tulijishuhudia maneno mtihani sana. Inna lillahi. Maanta waxaa dhacday nin oo Soomaali ah, ninka caddaanka ka dambeeyey. Marka waxaan raadinaynay ninkan caddaanka af Soomaaliga dadkii baray, sax miya? Sax maaha? Yaa ka dambeeya? Ilaan tiim dhan ayuu gadaal ku wataa. Ninka waa nin ismahadiyey, wayna soo waceen, waa Soomaali waana Kristaan. Marka horta Ilaahay sharkooda ha naga qabto, aamiin dhaha.
Amin.
Islii baan joognay, waxay imaadeen Pumwani, anagana gaari aan qaadina, aniga iyo Maxamed iyo Cabdullaahi iyo mid la dhaho Cabdiraxmaan Sogo, wiilkii inta joogay daraad waa naqaanaa malaya. Waa u tagnay Pumwani, meeshan aan tagnay. Haye, inteen fariisanaa? BBS aan fariisanno, maya, waa liidilaa. Haye, intee fariisanaa? Atis aan fariisanno, maya, waa liidilaa. Haye, intee rabtaa? Cabsida ka muuqato, cabsida ka muuqato, waxaa u malaysaa malakulmood inuu madaxu saaran yahay. Meel walba wuu cabsanayaa, intuu fiirinaa, intuu fiirinaa. Suu noo waday Karura Forest una geliyey, suu noo waday Karura Forest, meel wada gaalo wada caddaan turan una geeyey, kulli wada cadcadaan, wax Afrikaan jooga ma laha. Meeshii aan fadhiisanay bas wuxuu dhahay, aniga waxaan ahay Soomaali, Kiristaan baan noqday, diinta Islaamka cuqdad baan u qabaa, Soomaalida diintooda cuqdad baan u qabaa. Aniga haddaa maanta i qancisaan waa soo muslima, haddaad i qancin weysaan bas iniga gaalo noqonaysaan. Marka hadalka u macaanayna waxaan dhahnay, haddaa naga xujo badiso oo xujooyinkaaga ay noqdaan xujooyin sax ah, diintaadana ay noqoto xaq, waan ku soo raacaynaa. Marka anaga maxaa u dan lahayn? Tanna waa arrin sir aylu jooga laga yaabo, hadduuna maqlayna waa sax. Way joogeen markuu caddaanka inta joogay, way joogeen, way isqarinayeen. Messageka xataa wuu noo soo qoray. Wakati mzungu alikuwa hapa, walikuwa hapa hapa wakiwa watatu, saddex inta ku joogeen. Marka waan fariisanay,
Alafu Anwar wako sawa ama washakuwa kaumu Lut?
labda hata ni kwa Muluud.
Xasbunallah.
Su'aasha koowaad waa kuma Nabi Ciise?
Qomuluud.
Anaga waxaan ku heshiinay su'aasha aan weydinno lagama baxayo ilaa uu ka qirto xaqa. Waa isku heshiinay, waxaan dhahnay su'aal baan ku weydiinaynaa, haddii su'aashaasi aad ka jawaab weysid meel loo socdo ma laha, waa inaad ka jawaabtid. Su'aasha koowaad, haa Cumar waa kan, maasha Allah. Ay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan maan shaqo weyn buu qabtay, Ilaahay khayr ha siiya, usoo duceeyey, shaqadiisa maanta uu ka habsaamay. Cabdiraxmaan birtuu ku qabtay. Su'aasha koowaad, natus meel Nabi Ciise dhahaya aniga waxaan ahay ilaah. Wuu meeraystay. Tomaso baa dhahay Nabi Ciise waa ilaah, hebelaa dhahay Nabi Ciise waa ilaah. Anaga hebel kuma weydinin, yaan ku weydinay? Nabi Ciise. Xaguu Nabi Ciise dhahay ilaah baan ahay? Hebel baa dhahay, hebel baa saan soo qoray, hebel baa ka sheekeeyey, axdiga hore ku taale, waxaasoo dhan kuma weydinin. Nabi Ciise wuu hadlay, hadalihiisa waa la qoray. Xaguu ku yiri aniga waxaan ahay ilaah? Cabdiraxmaan wuxuu dhahay meesha lagama baxay, aniga oo jawaabkeen haa ama maya. Waasal Cabdiraxmaan, taas horta Ilaahay uu ku qoray ajirkeeda, shaqo weyn baa maanta qabatay. Markaas wuxuu dhahay ma laha meel Nabi Ciise dhahay aniga ilaah baan ahay, laakiin wuu ku daray. War laakiinta naga daa, ma jirto amse ma jirto? Ma jirto. Ka gudub su'aasha labaad tag. Su'aasha labaadaan weydiinay, ma taallaa meel Nabi Ciise dhahay i caabuda, maadaama kiristaanka i caabudaan? Sax miya? Sax ma aha? Hebelaa caabuday, hebelaa u sujuuday, hebelaa inta ka baxay. War waxaas kuma weydinin. Noo soo saara aayad Nabi Ciise dhahayo i caabuda. Maya, haddaan caabudno maxaa dhacaya? Waan caabudaynaa, maxaa naga qaadaysaan? Waa ahaa noo soo saar meel. Calaacal markuu calaacaltamay Cabdiraxmaan wuxuu dhahay meeshan kama bixino niyahow, haa ama maya. Markaasuu suu u soc War demita ha ii record garana damiya. Badbood ma wuu xanaaqay markii dambe, waan baxay aniga, su'aalaha noocan ma rabo. Markii dambe waxaa la dhahay haa ama maya dheh, ma jirtaa meel Nabi Ciise dhahay i caabuda? Markuu arkay meeshan aan ka dhaqaaqayn, wuxuu dhahay ma laha meel Nabi Ciise dhahaya i caabuda, ma lahu dhahay. Takbiir.
Allahu akbar.
Su'aashii saddexaad oo u dambaysay waxaan dhahnay, hadduu Nabi Ciise dhahayn, yaa Nabi Ciise u soo xigaa? Haddii la dhaho dhiig, yaa Nabi Ciise u soo xigaa?
Hooyadiis.
Hooyadiisa. Iko recorded, tumerekodi. Leo cisha, maanta cishaa la soo gelinaya. Islii dacwa, Islii Dacwa Daily fiirsada, waa arkaysaan. Waxaan Islii Daily Dacwa ka fiirsada, caawa la soo gelinaya.
Islii dacwa.
Su'aashii tabaad waxaan dhahnay, yaa u xigaa Ciiso? Yaa u soo xigaayoo dhalay? Yaa Nabi Ciise dhalay?
Hooyadiis.
Hooyadiisa Maryama. Thomas ma dhalin, oo waxaa sheegaysid ma dhalin, ardayda xirtiisa ah ma dhalin. Nabi Ciise yaa dhalay? Maryama. Waxaan dhahnay Maryama xaggay tiray Nabi Ciise waa ilaah caabuda? Noo soo saar ayadana Maryama ya hadalkeedaan rabnaa. Marka dadkan kale aan ka baxno. Markaasuu meereyste, anaga Maryama kama daliil qaadano, anaga Maryama ma dhegaysanno, anaga Maryama ilaah nooma aha. Markaas waxaan dhahnay waxaas kuma weydinin, Maryamo xaggay ku tiray Nabi Ciise waa ilaah caabuda? Markaas wuxuu dhahay Maryama waa hooyadii ilaah, waa hooyadii Ilaahay dhashay. Kuma weydinin, Nabi Ciise hadalkiisa ma laha. Bar Maryama noo soo saar maynay tiray Nabi Ciise waa ilaah na caabuda? Muxuu ku jawaabay?
Ma laha.
Markii u dambaysay wuxuu dhahay ma laha. Takbiir.
Allahu akbar.
Markaasaan waxaan dhahnay su'aalaheena saddexdabo waxay caddaysay Nabi Ciisena inuu dhihin i caabuda, Nabi Ciisena inuu dhihin ilaah baan ahay, Maryamana ay dhihin Nabi Ciise waa ilaah, ayna dhihin Nabi Ciise caabuda. Waxaad haysaan waa sheeko balaanay. Miyaan lahaa sheeko barabuto?
Barale.
Sheeko sheeko waay, sheeko sheeko ma rabnaan dhahnay, waan ka baxnay.
Stori za jaba.
Markaasaa waxaan dhahnay waxaadna weydiisaa su'aal oo haddaan kaaga jawaabno inaad diinta ku soo laabanaysid. Markaasuu wuxuu dhahay isiiya aayad dhahayso Qur'aanka Ilaah baa soo dejiyey. Kow. Waxaa kaloo ii caddaysaan Qur'aanka inuu xaq yahay. Labo. Waxaa kaloo ii caddaysaan Qur'aanka inuu isburinaynin. Sax miya sax ma aha? Kaash baan u dhiibnay inuu Qur'aanka isburinaynin. Allah muxuu dhahay?
Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Ilaah inuu soo dejiyey waan tusnay. Waxaan dhahnay alxamdu lilaahi alladii
Anzala
anzala calaa cabdihi alkitaab.
ala abdihi alkitab.
Takbir.
Allahu akbar.
Markaasa waxaan dhahnay xaq hadday tahay saynis baan la galnay. Markaasaa aayaadka ku qaraacnay. Markaasuu saynis waxba kama yaqaano ninka, wuxuu yaqaano Ilaahay abuurtay, maadana ma baranin. Markaasuu jaha wareeray, markaasuu indhaha tagtaagay. Sayniskii markaan galnay dhidida ka imaaday, wuxuu shaa u garan waayey. Meesha waxaa naga soo baxnay anagoo 100% ku guulaysanay. Muxuu islaamaya? Ibliis ma islaamaya? Takbiir.
Allahu akbar.
Marka wuu catoobay, waxaa u maleeyaa waa weerarsan yahay, Ilaaha soo hanuuniyo. Ha, marka wuxuu dhahay halkan ma imaanayo. Reason, Soomaalidu waan ka cabsanaya. War iimaan aad la cabsanaysid oo dadka hortiisa intaa istaagto wax u sheegi karin, waxaan oo Soomaali ah haddaad qanciso way ku soo raacayaan. Sax miya sax maaha?
Sah.
Qanci, xaqa sheeg. Annaga waxaan ka cabsanayna ma laha. Gaalaa meeshan wada tuuran, su'aalayna weydiiyaan, kama jawaabno mise kama jawaabno? Waa ka jawaabno. Adigana kaalay su'aalaha nooga jawaab, na qanci. Haddaad na qanciso waa lagu soo raacaya. Waxaan waa xaq, xaqu lagama carari karo. Waqul jaaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaanat zahuuqa. Xaqa kaale noo sheeg haddaa haysatid. Haddaad xaqa sheegi karin waa baatil, waxaas waxba kama jiraan. Waa cabsaday, wuu cararay. Caddaankiina sidoo kale xalay ayagana waxay imaadeen ilaa afar caddaan. Alxamdulilah, maanta hal imaaday ma laha. Marka wuxuu dhahay uu noo balamiyey oo haddana Ilaahay ka baryayna inay noo suurta gasho wax walboo Soomaaliya oo Kiristaan ah inuu noo balamiyo oo la kulanno. Sax miya sax maaha? Kulli ballamayaan dhahnay. Wax imaanay oo nisoo kor istaagayna dilayna ma laha. Noo ballami dadka aa Kiristaan ka dhigteen, aan u imaanno, su'aalo aan weydinno, su'aalaha na weydiiyaan, xaqa aan u sheegno. Qofkii soo laabtana waa khayr, qofkii diidana waa asaga. Waqul Allah muxuu dhahay? Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur.
Falyu'min falyakfur.
Anaga qof aan dhibayno male. Marka hadda wuxuu dhahay wuu noo ballaminaya. Wuxuu dhahay Famil dhan bay gaaleeyeen. Ninka caddaankana noo xaday sirta lagu gaaleeyey. Xalay waxaa noo joogay Maxamed. Ninka caddaanka af baa afkiisa ka soo fakaday oo xaq ah oo qalbiga ku jiro afkana xaday. Uga dhaca marmar qaarkood waxaa qalbiga ku jiro afka xada. Sax miya sax maaha? Ninka Soomaaliga meesha fadhiyo gaalka ah hortiisu wuxuu ku dhahay ninkani waan wadaynaa, hadda waxaan u diyaarinay process Ingiriiska u socdaa, Af Ingiriis buu soo baranayaa, wuu soo laabanayaa. Meeshaasi maxaa caddaatay? Wax baa fakaday meeshaas. Maxaa fakaday? Sir weyn baa fakatee.
Waa la gatay.
Ninkan in loo ballan qaaday inuu Ingiriiska aado. Haa, in loo ballan qaaday Ingiriiska inuu aado. Weli wuxuu ku daray ninkani Ingiriiska iskama tegayo, baasaboorkiisoo Ingiriiska ahaa inta la keenaya, baasaboorkiisuu ku baxaa. Taasuu ku daray. Marka taasi waxaa cad dadkan in loo ballan qaaday wax waaweyn. Adduun baa loo ballan qaaday. Soomaalidu horta xujo diin loogama saari karo. Laakiin waxaa soo baxday Soomaali iska hunguri weyno oo adduunkii jecelo, lacag haddii loo sheego waxaa u maleeyaa meeshaasi waa dhib meeshaasi. Hunguri, hunguri. Marka dadkani waa dad hunguri qaaday. Laga yaabo inay ku tashanayaan markay Maraykanka ama Ingiriiska ay tagaan inay diintooda ku soo laabtaan. Macquul waa bini aadamku wuu xisaabtamaya. Wuxuu leeyahay Afrika oo gaajada ah haddaan ka baxo xagga tago. Laakiin hal buu ogeen, hal buu ogeen. Asagoo ku tashanayo Ingiriiska, caawba naftiisa waa la qaadi karaa. Sax miya sax maaha?
Sawa.
Waa la qaadi karaa. Berri wuxuu ku soo kacaya asagoo Ingiriiska sugayo, wuxuu ku soo kacaya qabriga asagoo joogo la leeyahay man rabbuka? Muxuu dhahayaa?
Laa adri.
Rabbi UK miyuu dhahayaa? Aye, marka aniga waa soo koobaya 2 daqiiqo, walaalkay wax yar uu ku darsan rabaa. Maanta aad u rafaaday, laba kalimo ku darsanaya, kadib anigaa soo laabanaya. Ku darso hoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Jamaaca Ilaahay horta raalli ahaada.
36 daqiiqo telefoonka.
Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib horta cilmi aan halkan ku soo istaaga ma lahayn in doodaya oo dhexgalkeeda qorshe aan ku lahaana muusan jirin, laakiin si kedis ahaa nimanka gaalada afka isaga soo galnay halkaanayna ila timid. Waxaan go'aansaday marka hal kelmadaba nafteyda iyo tiinaba inaan uga tago. Way ugu adagtahay inaan mar walba halkaan imaado. Kelmadda aan raba inaan idinkaga tago waxaa waaye kelmad Ilaahay hortiisa. Aniga social media TikTok ma lihi, YouTube-na ma lihi, dacwana kama ay wixii la dhahay. Facebook waa leeyahay, laakiin telefoonkeyga wuxuu Ilaahay ku og yahay Messengerka keliya ku jira, Ilaahay baa igu og. Intaa markii laga tago, Soomaaliyay afar mas'alo oo annaga dhibaato nagu ah annagaa isu geysanay. In naloo soo shaqo tago oo maanta diinteennii iyadoo ummaddii laga aaminsanaa 100% inaan muslim nahay, maanta la leeyahay Soomaali baa doodaysa oo dhehaysa Ciise oo caloosha hooyadii ku jira Ilaahay ah, wax sahlan maaha. Waxay ku timid dayaca annaga aan dayacanna. Markii xaqiiqada markii laga hadlo, masaajidda waa ku wada jirnaa, garbahana waa isku haynaa, laakiin waa isku wada cuqdadeysannaa. Waxa xaqiiqa ah oo Nairobi ka dhacda, masaajidda hortoodaa lagu fadhi diriraa, qabaa'ilaadkaa lagu horkacsadaa, waa la isku xifaaleeyaa, meedadkaa lagu kala tirsadaa, dadka nool ee aan magacyadooda la aqoonaa lagu tirsadaa, ayadoo la isku careysan yahayna masaajidkaa la wada galaa. Allahu akbar. Suuratu Faatixa 5 jeer oo waxaa la akhriyaa afar min afar min afar min afar ah isugu kay dara afar 16 soo ma ah, 3 ku dar 19, 2 ku dar 21 jeeraa la akhriyaa suuratu Faatixa 24kii saac. Aayadaa ku jirto iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Micnaheeda idiin sheegi maayo, waa wada garanaysaan.
Dad garbaha isku hayo oo isku cuqdadaysan oo iskugu cuqdadaysan magac ninkii lahaa dhintay inuu cadaab ku jiro inuu janno ku jirana aan la garanayn, see loo hanuun see u helayaan? Muwaafaqa iyo masaalix see u helayaan? Caqiido wanaagsan see u helayaan? Dhadhanka iimaanka see u helayaan? Ilaah baa garanaya. Ilaa man raxima rabbi, wuu jira kuwa Ilaahay u naxariistay, laakiin xaqiiqo waayo, wax badan waayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheega, qabiilku waa magac. Cabdi, Faarax, Cismaan, Jeete, Warfaa, Geedi, Qurac, Qansax, magacyadaas waaye. Dadkii lahaana waa dhinteen. Inay janno ku jiraan iyo inay naar ku jiraan Ilaah baa og. Xaqiiqo waaye. Hadduu hadda kaa soo horbaxana xitaa inaad lacag siiseenaa laga yaabaa. Kuwa masaajidda ku tiigsanaya dad badanaa garab mara, soo maha? Waan waxba siin. Qabiilka ay ku horkacsanayaan ninka uu ka soo jeedo qurac hadduu yahay, qurac hadduu maanta tugsanaya yaa wax siin lahaa? Nobody. Intuu in yaroo Ilaah u naxariista ma ogin. Maxaa ula jeedaa? Qabyaaladii waxay nagala xoog badnaatay diintii, in yaroo Ilaahay u naxariistay ma ogin. Inta qabiilka loo qiiroodo diinta looma qiiroodo, waana xaqiiqo jirta. Qodobka labaad waxa waaye diintii barashadeedii iyo juhdigeedii dhaqan bay naga noqoto. Salaadda waa tukannaa alxamdulilah, laakiin cibaado inaan u tukanno oo aahaarteedii aanu inaan nalaga helaa nalaga rabaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis baa jira uu leeyahay, maya aayadda qur-aanka ii sheeg, ina asalaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar. Inay imaado inay xumaanta naga reebto iyo munkarka waxaa shuruud u ah in la aqbalo. In salaada la aqbalona waxaa shuruud u ah in khashuuceedii iyo arkaanteedii iyo shuruudaheedii lala yimaado. Walaalayaalow, marka hore nafteenna aan islaaxinno, cibaadadana aan ku dadaalno, ilaahayna aan ka cabsanno. Marka labaadna aan hoos isku fiirinno oo dadka hareeraha iyaga jooga dhaqamada ay ku dhaqmayaan iyo waxa ay la imanayaan aanu ka taxadarno, annagana aanu isku xirnaano oo dadka aan diinta ugu yeerayna markii laga soo tago annaga laftigan aan isbaraarujinno maalin walba oo masaajidda ha la isugu yimaado, qur-aanka ha la akhriyo, ilaahay ha laga cabsado, ilaahna ha lagu xirnaado. Intaasaan kusoo koobaa, raalli ahaada. Wixii aan qalday nafteedii iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxay ilaahay xaggiisay ka ahaadeen. Caqli iyo xikmad iyo xeelad aan aniga leeyahayna maysan ahaanin. Waxaan ku soo koobaa, ha la dadaalo, waana loo soo tashtay ee aanu iska warhayno, ama kuwa nala jooga ha ahaadeen ama kuwa naga maqan ha ahaadaan. Maalin dhaweyto hadalkaygu waa dheeray, raalli ahaada. Sheekha wuxuu noo sheegay kuwii gaalada ahaa inay halkan joogeen markaan annaga diinta ka doodayna. Soomaalidii af Soomaaliga soo bartay halkaan ay joogeen. Cabdi iyo Faarax Ciise ahaayeen, waana na garab taagnaayeen, lamana kala garanayo. Ha la iska warhayo, waa la isku soo galay. Xaalku amni maaha, raalli ahaada.
Maasha Allah, Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Horta walaalkeena hal faatixaan u akhrino Ilaahay inuu muraadihiisa u furo oo Ilaahayna janno siiya.
Amiin. Amiin.
Faatixa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani araxiim. Maaliki yowmi ddiin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Ndugu yetu amefanya kheri hapa, hataki kutaja, tumsomee.
Midda kalena nin walaalkeena ayaa khayr weyn sameeyey ee shaqo weyn buu qabtay, wuuna la joogaa, waa wiil walaalkeena ahay. Shaqada uu qabtay dacwada ayuu aad u taakuleeyey, garab weyn ayay dacwada ka heshay. Asagana Ilaahay jannada ha ku arsaqa, Ilaahay dembigiisa ha u dhaafa, Ilaahay dembiyadiisa ha u dhaafa.
Amiin. Amiin. Amiin.
Faatixa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. تكبير.
Allahu akbar.
Waxaan kusoo koobay inta bada joogto. Haddaad diinta Alle iyo xaqa iyo dacwada aa shilin ku bixinaynin, maxaad sugaysaa? Maanta qaraamaan galnay, laakiin qaraamada alxamdulilah muslimiinta lacagta bixiye. Dacwadu waa qaraamo, meel walboo loo dhaqaaqo shilin baa lagu bixinayaa. Diinta faafinteeda shaqa culus weeyaan. Marka insha Allah waxaan rabaa dad aan u duceyno 15,000 Oo diinta dartiisa aad u bixin laheedeen, bixiya, Ilaahay dartiisa ula bixiya. Hadduu jiro hal qof oo muslin ah oo bixini kara 15-kaasi, bixi, Ilaahay dartiisa ula bax. Shilinkana bixinaysid, kow mkokoteniga alaabta keeno, maalin walbo lacag baa la siiyaa, wuu keenaya, wuu celinayaa. Waa 500 oo shilin bishii, waa 15,000, waa lacag aad u badan. Waxaa kaloo jira dad oo dacwada ka mid ah oo alaabtani xidha, ayagana maalin walba way imaadaan, wayna noqdaan, tigidkooda iyo qutulyoonkoodana waxay ka helaan meeshaasi, maadaama ay dacwada u shaqeeyaan. Uu yahay qof shaqo kale u soo kaceynin meeyaane ilin dacwada uu ka shaqeeyo. Way joogaan, meel fogayna ka imaadaan. Qof baa wuxuu ka imaadaa Kayole, qof baa wuxuu ka imaanayaa Thika agteeda. Marka qaramaadka dacwada waa badan yahay. Dadkani ducaadda ah oo dacwada wado, shilinka aad bixin kartaan bixiya, diintana lagu faafiyo insha Allah. Marka yaa noo bilaabaya la baxaya 1000 insha Allah nu duceyno. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. 15,000 ما شاء الله، takbiir. 15-kii kun buu la baxay. Kun miya mise meeqaa la baxaysaa? Kun, takbiir.
Allahu akbar.
Kow, kunka koowaada la helay. Ilaahay ajri xasanaad ha siiya insha Allah. Yaa soo labaynaya? Waka, maasha Allah, takbiir.
Allahu akbar.
Walaalkeena wuxuu noqday qofkii labaad. Yaa noqonaya qofka saddexaad asagana la baxaya?